Habari, nataka nikufundishe broker mzuri zaidi kwenye forex kwa Tanzania kwa sasa hivi. Huyu ndio broker bora. Why? Because last week nimefanya withdraw ya M-Pesa ya direct na aliruhusu kabisa. Umenielewa? Tena ilikuwa instant na anatumia Selcom. Kwa hiyo maana yake yeye ukitoa, sema minimum withdraw ya M-Pesa ilikuwa 55,000. Umenielewa? So unaweza kuwa unajiuliza ni broker gani? Huyu broker anajulikana kama Just Forex. Kuna changamoto kwenye linki yake kwa sababu ya ile domain. Remember domain, wale wataalamu wa domain, ukinunua domain ukaiacha, kuna ukichelewa kuilipia sometimes kuna watu wanapanda dau au ile ile anakuja mtu anataka anahitaji, anaongea na kampuni husika, analipia cha juu. Ndio maana ukiangalia makampuni kama Facebook yalishaga lipia zile domain nyingi, yaani huwezi ukakuta eti facebook.rg.co.tz, huwezi ukakuta. So amenunua domain ambayo ina multiple, kwa hiyo huwezi ukafanya ujanja ujanja. Nadhani Just Forex alijisahau. So nitakuwekea hapo link ya kufungua account, na kama unapata changamoto ya kuverify unaweza ukanitafuta, lakini huyu broker ndo bora zaidi kwenye swala la sasa hivi la forex. Kwanza sio njia tu, by the way, yuko vizuri pia kwenye trading, hata spread zake ziko vizuri, lakini pia unaweza ukamtumia popote ulipo in short. Okay, na ukiona M-Pesa na nini labda inasumbua, cha msingi tu ni kwamba ile namba ambayo unaiandika kule ndio ile ile utakayoitumia. Kwa hiyo usije ukaweka namba ambayo huwezi ukaitumia kuweka fedha au kutoa fedha. Mimi nimekwambia M-Pesa, why? Because namba niliyoweka kule ilikuwa ya M-Pesa. Maanake direct ukienda kwenye kutoa inakuletea ile namba ya M-Pesa na minimum ni 55,000 kutoa. Tumeelewana mpaka hapo? So huyu broker atakusaidia sana. Nimeweka linki kwenye description hapo. Kama linki utaiona, unaweza ukanitafuta kwenye namba ya WhatsApp. Usipige, tuma tu ujumbe wa WhatsApp 0754958520, 0754958520. Madarasa yanaanza wiki ijayo, na kama unapenda kuwa na interest ya kufundishwa mtu mmoja mmoja, japokuwa kuna muda nawaunganishaga, lakini wanapenda kufundisha mtu mmoja mmoja, unaweza ukajoin. Hatuna haraka, fundisha mmoja na maliza au watatu, maximum watatu, siwezaki kwenda na watu zaidi hapo. So kama unahitaji we kukaa darasani kupitia Zoom, unaweza ukanitafuta, nitakuunganisha na utaendelea kufanya vizuri zaidi. Na huyu Just Forex hana volatility indices. Kuna watu wanauliza hilo swali. Hana volatility indices. Ukitaka volatility indices mtumie DLive. Nitakuwekea pia link hapo chini. Tajitahidi, kuna video nyingi nimeambia nitawekea link alafu nilikuwa nasahau kuweka. So nadhani leo nitaanza kufanya research na kuanza kuweka hizo link. So kama unahitaji link ya broker fulani unaweza kuwa unaenda kwenye hizo description hapo. Kuna moja niliweka ya mabroker wengi sana. So nikutakie siku njema. Lakini kama unataka ku trade na broker, kwa mfano FX Pro, nitakuelekea unataka ku trade US 30 na Nasdaq, FX Pro ni broker bora zaidi. Nitakuwekea pia link hapo. Mimi nikutakie siku njema. Have a nice day. Usisahau kusubscribe, kulike na